Chukua kitabu chetu cha Mtembeo, tutaenda sehemu fulani ili tupate mwanga fulani. Mungu wetu azidi kutubarikia. Nitaelekeza mambo machache katika mlango wa 28. Tutaanzia pale juu ya mambo ya msingi sana katika maisha ya mtu aliyeokoka. Pale juu kuna sehemu inaitwa nafasi ya ubaba. Sema nafasi ya ubaba. Katika maisha ya mtu aliyeokoka, zingatia sana hiki ninachokuelekeza. Tambua nafasi ya ubaba katika maisha ya mwanadamu aliyoumbwa. Mama habebi ubadaye wa mtu. Mama anabeba matumaini yake. Mama kazi yake kuleta matumaini ndani ya huyo mtu, lakini baba anatangaza ubadaye wa huyo mtu. Kwa hiyo mama ana sehemu yake na baba ana sehemu yake. Sehemu ya mama ni kusababisha matumaini kwa huyo mtoto. Tunaona hayo kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo. Huleta matumaini, anamtumainisha, lakini kumthibitisha ni kazi ya baba. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo, tunaona nafasi ya Adamu na Hawa mkewe. Tunaona nafasi ya Ibrahim na Sara mkewe. Mke alimtabilia mwanaye, lakini baba ndiye aliyetangaza ubadaye wa Isaka. Ilipofika wakati wa Isaka na Rebeka, mama akatangaza matumaini kwa Yakobo, lakini baba ndiyo aliyethibitisha na kumuongoza katika ubadaye wake. Kwa hiyo kuna nafasi ya ubaba. Sasa unawezekana ubaba wa kimwili umeupoteza, imebaki nafasi moja ya kiroho. Sasa nafasi hii nayo ukiipoteza, basi hata kuingia mbinguni pia ni kazi. Halo? Kwa hiyo nafasi ya ubaba ni ya muhimu sana kwa mtu wa Mungu. Ndio maana wale wote ambao wamepitia imani tunaitwa ni uzao wa Ibrahimu. Wale wote wapitao katika imani tunaitwa ni uzao wa Ibrahimu. Kwa nini Ibrahimu? Ibrahimu ndiyo aliyeanzisha imani tulionayo, imani ya kumcha Mungu wa kweli. Amen. Kwa vile yeye ndiyo alianzisha namna ya kumcha Mungu wa kweli, huyo Ibrahimu. Wale wote wanaomwabudu Mungu wa kweli wanaitwa ni wa Ibrahimu, Waebrania kwa imani. Kwa hiyo sisi sote ambao tunaitwa Wakristo na wale Wayahudi wote tunaitwa kwa jina la Ibrahimu kwa sababu tunamwabudu Mungu wa kweli. Wote waabuduo Mungu wa kweli ni uzao wa Ibrahim kwa imani. Kwa nini tuitwe uzao wa Ibrahim? Kila mmoja aaminie lazima awe na ubaba, aitike katika huo ubaba. Siku akipoteza huo ubaba, basi na kuitika kwake katika ile imani imepoteza mwelekeo. Halo? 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 Kwa hiyo Mungu akamwambia Ibrahimu, uzao wako wote utaitwa kwa jina hilo, na wote watakaoamini watakuwa ni uzao wako. Ndio maana akasema utaitwa baba wa mataifa.
Yanawaingia. Kwa hiyo wewe tambua nafasi ya baba yako aliyekuzaa na tambua nafasi ya mama yako aliyekuzaa. Lakini usisahau, mama hatangazi ubadaye wa mtoto. Mama anatangaza tumaini la mtoto. Baba ndiye athibitishaye ubadaye wa huyo mtoto. Ndipo tunapokuja katika kanisa. Tunapokuwepo ndani ya kanisa, tuna nafasi ya ubaba. Siku ukipoteza ubaba, umepoteza mwitikio wa jina lako la kiimani. Halo? Na unafahamu kwamba kila aaminie lazima apitie kunako utaratibu huo. Ndio maana anasema pasipo imani hamuwezi kumpendeza Mungu. Sasa Mungu ameweka utaratibu wake, ametengeneza ubaba. Haleluya. Lazima utambue ubaba wa kiroho. Sio akasema tunao walimu wengi, tunao wahubiri wengi, tunao watumishi wengi, lakini hatuna mababa wengi. Kwa nini? Kwa sababu si kila aliyeokoka, si kila anayehubiri ana neema ya ubaba. Halo? Halo? Kwa hiyo mtu yeyote aliyeokoka, si kila mmoja anayehubiri watu wakaokoka ni baba. Nini maana ya ubaba? Ubaba ni yule anayebeba ubadaye. Sasa sio wote wana uwezo wa kutangaza ubadaye. Ni kama katika ukoo, sio wote wazee wa ukoo. Sawa jamani? Si kuna kuwepo na mzee mmoja wa ukoo. Hata ukienda kwa kina Mwingira kuna mzee anayeitwa Mwingira, wengine wote wanaitika kwake. Sawa? Na akiwatangazia wenzake watoto wote wa ile familia, huyu tusimtambue, unatengwa na ule ukoo. Kwa hiyo basi katika ulimwengu wa roho lazima hakikisha una baba. Kwa nini nilimleta huyu binti asimame? Alihudumiwa jana, Mungu akafanya muujiza wake, mshono ukapona hapo hapo na maumivu yote yakaisha, na ile kizunguzungu na kuvimba kila kitu kikaishia hapo hapo. Sema amen. Kwa nini nimemleta pale? Alimwambia mchungaji wake nipeleke kwa baba. Kwa hiyo yale ambayo wachungaji wameshindwa wanapeleka. Ukikosa ubaba ni kazi kuingia uzima wa milele. Ndio maana Yesu akasema kuna watu watakuja wataniambia, Bwana Bwana, tulikemea mapepo, tuliombea wagonjwa, lakini Yesu atawaambia siwatambui ninyi. Kwa nini hawatambui? Kwa sababu wamekataa kufuata utaratibu wa ubaba. Amen. Amen. Na taifa lolote ambalo viongozi wanakataa kutambua mababa wa kiroho, hilo taifa linayumba, hilo taifa linatikisika, linagwaya. Kwa sababu taifa lolote lina mababa wa kiroho wanaoweka mambo sawa. Hata kama umesoma, umemaliza vyuo na vyuo, umesomea utawala, lakini kama huwezi kuwasikia mababa wa kiroho, huo utawala wako utayumba tu. Kwa sababu dunia haitawaliwi na sheria, unatawaliwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wanazaliwa na wanakufa. Ingekuwa sheria inawazuia watu kufa, wasingekufa. Halo? Ingekuwa sheria inazuia watu wasiibe, wasingeiba.
Ingekuwa sheria inazuia watu wasiue, wasingeua. Ingekuwa sheria inazuia watu wasife wala wasiugue, basi watu wasingeenda hospitali. Lakini kwa sababu kinachoweza kuzuia ni ulimwengu wa roho, ni lazima tambua nafasi ya ubaba wa kiroho. Amen. Nafasi ya kiroho kwako ni ya muhimu sana. Kwa hiyo basi unaona katika Biblia baada ya Ibrahim tunaona Isaka anatangaza ubadaye wa mwanaye. Mtoto gani? Yakobo. Hata Esau alipokuwa amepitilizwa, ameharibikiwa, lakini bado alimwendea baba yake akamwambia, baba, hakuna mwingine? Baba yake akasema, ninao, lakini huu ni mdogo. Halo. Lakini bado alitangaza ubadaye wa yule Esau aliyekosea. Kwa baba hakuna asiyefaa, wote ni watoto wake. Halo. Kwa baba hakuna mtoto wa kambo wala wa kufikia, wote ni watoto wake. Halo. Kwa hiyo ndipo akatangaza ubadaye wa Esau. Na hata Yakobo alipotoka huko anarudi na mali nyingi, anataka kumgawia kaka yake zawadi. Kaka yake akamwambia, mimi nina kila kitu. Haleluya. Ninavyo tele, nina ng'ombe, nina mbuzi, nina kondoo, nina watumwa, nina wajakazi, ninao tele. Pamoja na kwamba Esau alikuwa ameharibikiwa, lakini bado baba yake alitangaza ubadaye wake. Inawezekana hakuna naye kutambua kwenye ukoo wako, inawezekana hakuna naye kutambua kanisani, lakini tambua nafasi ya ubaba, utangaziwe ubadaye wako. Tambua hiyo nafasi, utatangaziwa ubadaye wako. Esau alikuwa ameharibikiwa, amekosa mwelekeo. Anakuja anakuta mwenzake ameshapata baraka iliyo kuu, lakini naye akasema, baba, hakuna mwingine mbaraka, hakuna ubadaye? Akamwambia ninao. Haleluya, haleluya. Akatangaza ubadaye kwa Esau. Na Yakobo alipokimbia akaenda huko akakaa kwa Laban, aliporudi na wake zake wawili na watoto na wajakazi na wake zake wale makunkabite wamekuja, wana watoto na wenyewe wake wanne na watoto 12. Anarudi amebeba na zawadi za kaka yake ili na yeye amtajirishe. Kaka yake akamwambia Esau, anamwambia Yakobo, sikiliza, mi furaha yangu ni kukuona wewe ndugu yangu umerudi. Mali yako kanayo wewe mwenyewe, mi nazo tele. Haleluya. Mwambie jirani yako, hata kama umenipita na mimi nitakuwa navyo tele. Yesu oye! Mwambie upande mwingine, mwambie hata kama walinitangulia lakini na mimi ninavyo tele. Baba anabeba ubadaye. Naiona jamii ya wanadamu duniani kwa sababu ya kisomo na maendeleo wanapuuza sana nafasi ya ubaba. Baba anaweza akawa mlevi kama alivyokuwa Nuhu akalewa, mtoto wake Hamu akalaja na vituko vyake kumzuia yake baba yake kwa vile kalewa. Baba akatangaza ubadaye wa huyo, sio akatangaza ubadaye wake tu, akatangaza na wa mjukuu. Baba ana uwezo wa kutangaza ubadaye wa watukuu wake, kizazi cha nne. Baba ana uwezo wa kutangaza ubadaye wa mjukuu wa nne, wa mtoto wa nne. Mtoto, mjukuu na mjukuu na kitukuu, anaweza akatangaza ubadaye wao. Halo. Kwa hiyo linda sana nafasi ya ubaba, kwa sababu anao uwezo wa kutangaza ubadaye wa kwako, wa mwanao, wa mjukuu wako na wa kitukuu chako. Sema amen. Sema amen. Ni jambo la muhimu sana na la msingi sana kutunza nafasi ya ubaba. Nilimleta huyu binti ili mpate kujifunza kitu kidogo sana, lakini ni cha muhimu sana. Baba anabeba ubadaye wako. Mwambie jirani yako, baba amebeba ubadaye wako na ubadaye wa watoto wako na ubadaye wa wajukuu zako na ubadaye wa watukuu zako. Shika na ulilinde hili. Haleluya. Halo. Halo. Yakobo akaenda Misri. Akiwa Misri alitangaza ubadaye wa watoto wake wote. Lakini cha kushangaza, akachukua na wajukuu wake akawatangazia ubadaye wao. Halo. Mwambie jirani yako, Mungu ni wa ajabu sana. Nafasi ya ubaba ni ya muhimu sana. Sasa baba akaita watu vijukuu vyake akavitangazia ubadaye wao, maana wanatokana na yeye. Ninyi mlio ndani ya Efatha mnategemea ubadaye wenu kutoka kwangu, na mimi siwezi kukataa. Ninao kwa ajili yako, ninao mwanangu kwa ajili yako. Wewe tambua nafasi ya ubaba. Wakati nafasi ya ubaba inafanya kazi, unaweza ukaona unaonewa. Halo? Unaweza ukaona unaonewa, lakini baba ni baba. Pokea kwa unyenyekevu na kwa shukurani, maana ubadaye wako utakuja ghafla. Muombe Mungu sana akuongoze ili uweze kujua nafasi hii ya ubaba. Nafasi ya ubaba ni ya muhimu sana, hasa kwa ajili ya ubadaye wako wa hapa na wa mbinguni. Ndio maana nimeweka pale na nikaunganisha na mapato yako. Kufanikiwa kwako kunaenda sana na ubadaye ulioupata kutoka kwa baba yako. Narudia, kufanikiwa kwako kunaendana sana na ubadaye ulioupata kutoka kwa baba yako. Kama baba yako alikulaani, ubadaye wako umelaaniwa. Kama baba yako alikubariki, ubadaye wako umebarikiwa. Na kama huyo wa baba wa mwili alishakulaani na pengine hayupo na imeshindikana kufanya suluhu ili kurejesha ubadaye wako, sasa nafasi iliyobaki ni moja. Tambua nafasi ya baba yako wa kiroho ili aweze kutangua ule ubadaye wa matatizo ulioamrishwa kwako. Anao uwezo wa kuutangua, maana hakuna aliye juu ya mpakwa mafuta. Ni Mungu pekee ndio yuko juu ya mpakwa mafuta. Hakuna kiongozi duniani, hakuna ubaba duniani unaovuka ubaba wa kiroho. Halo? Halo? Ubaba wako wa kiroho una nguvu juu ya baba yako aliyekuzaa, naye unaweza kumtangazia ubadaye wake kupitia wewe. Aliye baba wa kiroho ana uwezo wa kutangaza ubadaye wa baba yake aliyemzaa. Ndio uzuri wa ubaba wa kiroho. Una uwezo wa kutangua ubadaye wowote ambao ulitangazwa juu yako vibaya. Kwa hiyo ukimpata baba wa kiroho una heri. Shika mausia yake, shika maagizo yake, shika maelekezo yake, utafika mahali pa salama. Halo? Ubadaye wako unakwenda na mapato yako. Katika amri ya 4 katika Torati ya Musa inatangaza, amri ya 4 katika Torati ya Musa inasema, heshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Heshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Kwa hiyo heri ni baraka, na baraka ndio mapato. Sasa ili uweze kuwa na baraka, mtu uliyebarikiwa, ubaba ni wa muhimu sana kwako kutangaza hitima yako ya baadaye. Kuna mtu anaweza akawa amezaliwa maskini sana kwa baba na mama, na familia yote ni maskini sana, lakini yawezekana baba katika kulia kwake kwa Mungu akatangaza ubadaye wa huyo mtoto, umetoboza. Umetoboza. Na kama ilishindikana, tafuta baba yako wa kiroho atoe tangazo. Haleluya. Atangue yaliyopitia kwako. Yesu oye. Wakati mwingine hautahitaji hata kuwekea mkono, lile pendo lako tu kwake linafungua njia. Maana Mungu aonaye sirini anaona kwamba unampenda baba yako wa kiroho, lakini yuko mbali na wewe. Kwa hiyo anapotamka neno lolote la kibaraka kwa wale wanaomheshimu, ile baraka inaenda mpaka kwako, hata kama uko Arusha, uko Moshi, uko Shinyanga, uko Kenya, uko Zimbabwe, uko Zambia, inakufuata huko huko. Halo, ubadaye wako ni wa muhimu sana kwa ajili ya wokovu wako. Mapato yako ni ya muhimu, maana unapokuwa na hekima ya ubaba akakupa ile hekima yake, maana akitamka neno, ile hekima alionayo ya ubaba. Labda niseme Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu alitufundisha Mungu aliye mbinguni ndo baba yetu? Kwa sababu imani yetu inamtazama yeye. Amen. Na yeye ndiyo atupaye mababa wa kiroho.
Kwa hiyo mtu yoyote anapokuwa huku duniani anamtuma yeye, anamwakilisha yeye. Kwa hiyo anasimama kwa nafasi ile ya ubaba. Kwa vile Mungu huwezi kumuona kwa macho, anaweka mtu ili muone. Yanawaingia. Sasa unapoingiza ufahamu wako wa kuelewa, Mungu anaweka lile kusudi la ubadaye wako kupitia yeye, analiachia kwako. Ghafla unashangaa mambo yamebadilika. Ulikuwa huna mwelekeo, ghafla mambo yamebadilika, unaanza kunyosha njia. Haleluya. Kama kijana mnamuona amesimulia, alienda akakutana na 50 na ngapi sijui, wenzake wako kule juu, lakini akatambua siri. Haleluya. Kuna ubaba, una uwezo wa kutangaza ubadaye wako. Akautafuta ili ule ubaba umuhamishe kule kunako kushindwa. Mnanisikia? Kazi ya ubaba unakuhamisha kunako kushindwa ili ushinde. Ili umeme wake kuna hasi na chanya, si ndio? Negative na positive. Ubaba siku zote unabeba positive, inabeba chanya. Yanawaingia kusababisha jambo litokee. Kwa hiyo tambua hiyo nafasi wanangu, itakusaidia kujenga ubadaye wako. Na mimi ninakutangazia kwa hekima aliyonipa Mungu, na ninatangaza kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, pokea ubadaye wako. Kwamba uko nchi yoyote, ili mradi unaipenda Efatha na unampenda baba yenu, ninaamrisha ubadaye wako lazima ukupate. Haleluya. Ni mwaka wa mtembeo na Mungu akatembee na wewe. Baada ya kufika hapo niseme nakupenda. Nakupenda mpendwa. Haleluya.